Ya, habari watu wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba mko salama na mko wazima. Na shukuru Mungu pia mimi niko salama kwa neema ya Mungu, kwa sababu mambo ni mengi yanayoendelea na ninaamini kabisa kuwa hai ni neema ya Mungu ndio inayotufanya tuwe hai. Asante. Kuna kitu nataka nikiweke sawa hapa kulingana na ile siku ambayo nilikuwa nimetoka mtandaoni nikaweza kuongea ukweli, na hasa ukweli ule ambao mimi nilihusika na nilishiriki na nilifanya. Sasa after kutoka kuongea ukweli, kwanza kitu kimoja kwamba mimi nilikuwa ninaongea binafsi kutoka na kuweza kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho tulikuwa tumekifanya. Na sikuwa nafanya vile kwa sababu eti ya kumkomoa mtu fulani ama kwa sababu ya kumharibia mtu fulani. Mimi mwenyewe nilikuwa ninatoka kuwaomba msamaha watu wote, Wakenya wote, Watanzania wote, watu wote ambao walikuwa wanatuwatch kwa channel ya True K. So after mimi kutoka kuongea ukweli, kumbe nikazua vita na kumbe nikawa sasa nimeonekana kwamba eti mimi ndio mnafiki, mimi ndio pretender. Sasa nikajiuliza kwa ufahamu wangu sasa kama mtu mzima kwamba wakati mimi nimetoka kuongea ukweli, yani Jay anakuja badala awe mtu wa kusema kwamba, maana watu walikuwa wanasubiria kwanza kujua kwamba wanatuuliza maswali katika hili kukoje, maana sisi tunapigiwa simu, alafu sisi pia tunakutana na watu, lakini pia mtandaoni sana ndiko tunakokutana na maswali mengi. Sasa haya maswali tukiendelea kuyaficha, tukiendelea kuyaficha, tukaona hapana, acha tutoke mtandaoni tuweze kuongea ukweli ambao tunaujua na tuliufanya. So after sisi kuomba msamaha, tukaonekana kwamba ni wasaliti, tukaonekana kwamba ni watu ambao tunataka kushusha kazi za watu. Sasa ndo najiuliza, wakati wewe Director Jay, wakati unakuja kutujibu sisi, kwanza hakuna kitu ambacho kilinishangaza sana kama ameweka picha ukutani kwa projector, eti anaanza kuitukana picha moja moja, unaitukana picha moja moja. Huyu si ana akili, akili zake fupi. Huyu si ana kitambi, si kiko vipi. Huyu unatukana, kwani wewe umekuwa mganga wa kienyeji? Kwamba wewe sasa unazisemea maneno picha zetu. Umekuwa mganga wa kienyeji wewe? Na wewe ni nani mpaka uweze kutusi picha zetu? Wewe unatakiwa kuja mtandaoni kama tulivyotoka sisi, uwaambie watu Ayubu akudungwa kisu, ilikuwa ni acting. Uwaambie watu kwamba True K kama company tunafanyaga acting, sio reality. Hayo ndio maswali ambayo watu wanataka kujua. Lakini ukileta ujuaji ati oh, sijui hivi, sijui vile, sijui vile. Sasa mimi najaribu kufikiria, wewe ina maana wewe ulikuwa unataka mimi niendelee kuishi na uongo. Wewe ufurahi, lakini mimi niishi na uongo. Niende jehanamu kwa sababu ya dhambi yako. Hicho ndo ambacho ungefurahia sasa wewe. Yaani sisi kutoka mtandaoni kusema ukweli. Sasa wewe ukaona kama ni wasaliti. Okay, tumeisaliti dhambi. Ulikuwa unataka tuendelee kuishi na dhambi? Eti huyu ni msaliti. Mimi sio msaliti. Mimi nimetoka kuambia watu ukweli. Mimi sikudungwa kisu. Nilitoka kuongea ukweli kwamba Ruth ni mke wangu. Ni mke wangu ni kweli, walikuwa wanajua ni watoto wangu, lakini kiacting. Ni mke wangu kiacting. Hawaelewi ukweli uko wapi. So mimi nataka kujiuliza kwamba ulikuwa unataka tuendelee kuyaficha, tuendelee kuprotect kazi yako kama wewe unavyosema. Maana kuna kitu kimoja ambacho mimi kilinishangaza. Yaani wewe unaiona thamani sana ya kazi yako kuliko kuona thamani ya maisha ambayo watu wanalalamika. Ati siwezi kuangalia kazi yangu ikishuka. Huwezi kuangalia kazi yako ikishuka. Wale watu ambao wanalalamika kuhusiana na pesa zao, wale watu ambao wanalalamika kwamba wametapeliwa, na wao walitoa pesa kwenye kazi zao pia ujue, na maybe walitoa pesa nyingi sana kuliko hata zenye zinapatikana huko kwenye kazi yako.
Sasa wewe una protect kazi yako, kwa sababu si tumetoka tunaonekana wasaliti kwa sababu tunaharibu kazi yako. Mimi nataka nikwambie kabisa, ukweli kabisa ni kwamba kuna kitu alafu mlinikasirisha. Mnajikusanya hapo, mnatengeneza tu uongo, mnatengeneza si tu evidence tu upuuzi, mnaenda mnarekodi watu, si Watchdog ikasema hivi, sijui si nini na nini. Na nyinyi mafansi mnatakiwa muelewe kitu kimoja. Yaani hakuna anayeweza kuambia ukweli zaidi yangu mimi, Ruthi, Boni, J Media, Kamacha na Albanas na wote ambao waliact kwa 2K. Sisi ndio tumebeba ukweli. Wewe ukitubishia sisi, basi wewe utuambie ukweli ambao unaujua. Eti wanatengeneza hako kagenge, unaona? Wanatengeneza kagenge, wanaanza kusema sijui huyu naye, sijui huyu naye kasema. Huo ni uhuni. Ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka kutengenezewa. Mimi hata nimepigiwa simu na Moha usiku, nikajiuliza, Moha ananipigia simu usiku, kila usiku saa 4, saa 5 ananipigia ati niko mahali fulani, nataka tuonane tupige content. Mara ya kwanza akanipigia simu akasema nataka tupige content tumchomee Jay. Aliposema tumchomee Jay, najua nakijua chenye nilimwambia. Nilimwambia mimi siwezi kufanya hivyo vitu tena. Sasa akafikiria kwamba mimi sijamjua. Hiyo nyinyi ni watoto wadogo na mnafikiria mko na akili. Sasa mimi mbona ni mtu mzima? Najua Moha ukinipigia simu kuna sound, mimi naongea na watu wengi. Kuna sound ukiisikia kwenye simu unasikia kabisa huyu mtu hii voice yupo kwenye gari. Nikajiuliza swali, hii voice Moha yupo kwenye gari na Moha hana gari, yupo kwenye gari ya nani? Nikajua yupo kwenye gari ya 2K. Kwa nini ananipigia simu usiku? Ananipigia usiku simu kwa nini? Anataka aniue? Ama mlikuwa mnataka mnifanyie nini? Moha ananipigia simu ananiuliza, kwa hiyo umepanga kwenda kwa Watchdog? Kumaanisha ningekuwa nimemwambia naenda kwa Watchdog, wangenitengenezea skando kama ile ile ambayo walikuwa wanataka waliotengenezea watu wengine wakina Kamacha kuwarekodi rekodi, ama pengine hata mlikuwa mnanitafuta kama Boni alivyosema kwamba mlimpigia simu pia usiku. Ina maana mlikuwa na nia gani pia nani kwa Boni? Kama mlikuwa na nia mbaya kwa Boni, kumaanisha hata kwangu pia mlikuwa na nia mbaya. Mnanipigia simu saa 5, saa 6. Ati njoo tupige content. Content gani? Kama sio kuua watu, kama sio kufanyia watu ubaya. Jaribuni kutengeneza na hao watu ambao wanalalamika. Na mkifanya mchezo, mkifanya masiara, mkileta utani kwenye hisia za watu, mimi nawaambia kabisa. Unajua, yani mimi hakuna kitu ambacho kilinishangaza. Yani kama mtu anaujua ukweli na anatoa ushahidi wa uongo kabisa akiwa ametoa na macho. Unatolea nani macho? Eleza Wakenya pesa ziko wapi? Eleza Wakenya pesa ziko wapi? Alafu kitu kibaya zaidi, napigiwa na simu na watu. Napigiwa simu na watu. Ati 500,000 ulipata. 500,000 ulipata. Nauliza 500,000 ipi? Wanasema tulimpatia Jay kuwe hivi na hivi na vile. Tukamuuliza Jay kama anakusaidia. Jay akasema niliacha kusaidia Ayubu kwa sababu Ayubu ameshakuwa mkola siku hizi. Unakula pesa za watu na bado mimi unaniita mkola. Kwa nini usiseme tu Ayubu sasa anafanya mambo yake, hataki usaidizi wangu, nimeamua kula pesa. Mbona uniite mkola? Ati Ayubu amechukua pesa zote ambazo mlimchangia za mziki, ameondoka nazo. So alivyoondoka na pesa nikamuona mkola, nikaachana naye. Mbona unichafue kwa watu? Na hao hao watu wanakuja kuniambia kitu chenye ujui. Kuna watu wengi sana ambao mimi najua wamekula zaidi ya milioni kama 6 7. So tafadhali, kwa kumalizia kabisa, ninakuonya kabisa, ninakuonya. Acha kupambana na watu. Ongea na watu ambao umewakosea. Ongea na watu wenye umewakosea. Waambie pole watu wenye umewakosea. Tusichukulie hichi kitu kama movie. Ati kwa sababu yule anatengeneza content, si anafanya content ni kama ananiharibia kazi, acha na mimi nimtafutie scandal. Mimi Moha amenipigia simu mpaka nilishtuka. Moha ananiitisha pesa kama venye aliitisha Watchdog. Kumaanisha scandal, kuna scandal alikuwa anatutengenezea kati yangu mimi na Watchdog. Watchdog ameitishwa pesa akamtumia Moha kwa simu. Kumaanisha kuna namna alikuwa anataka kuziedit zile pesa, zile M-Pesa wajaribu kutengeneza kakitu hapo. Nimeitishwa pesa mimi nikamwambia Moha mimi sina pesa. Nitumie 500, nikamwambia mimi 500 sina. Otherwise maybe nikutumie 200 ndio iko kwa simu. Nikamtumia, lakini after kumtumia nikawaza mbona ni kama roho yangu hainitumi vizuri katika hiki kitu. So nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba hiyo michezo, acheni hiyo michezo. Tafuteni njia. Yaani kama vile ambavyo mna create yako ka movie. Okay, ni kazuri. Kama mnavyo create yako ka movie, kukatengeneza kwa ustadi, kujeni kwa kamera mseme wa Kenya, tunaomba msamaha. Watu wote tunaomba msamaha. Watu wa majuu tunaomba msamaha. Mtusamee. Acheni upuuzi wa kutumia picha zetu. Mnaziweka kwa project ati unaanza kulaani picha. Wewe unalaani kama nani? Na nasikia unawaambia watu na kujigamba sana. Na kujigamba sana ati huyo nimempatia maisha. Maisha gani? Ya kuniita mkola mimi? Sijakula pesa na unawaambia watu ati Ayubu saa hii nimeacha kumsaidia juu ameanza ukola, alikimbia na pesa. Mimi nilikimbia na pesa. Acha utani kabisa na nakuonya kabisa. Nilisikia kwenye clip yenu mkisema ati kuongea kwingi bila evidence ni kelele za chula. Sisi tuna kelele za chula, si ndio? Unaona Bonia kuna kelele za chula, si ndio? Unaona J Media kuna kelele za chula, Victor kuna kelele za chula, wakina Kamacha kuna kelele za chula, si ndio? Sasa kama unataka evidence zinakuja. Zinakuja.